Naomba mtu mwenye Biblia ya Kiswahili anisomee kwa nguvu, anisomee kwa nguvu hayo maandiko ili niweze kuleta ujumbe wa siku ya leo kwa jina la Yesu.
Bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Walio na imani ya kutuokoa nafsi zetu. Sema haleluya, mtu wa Mungu aliye hai. Hicho ni kitabu cha Waebrania, na kitabu cha Waebrania kimeleta picha kamili ya utimilifu ambao Bwana Yesu Kristo aliufanya kupitia kuleta agano jipya na kuondoa agano la kale ambalo liliharibiwa na wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Na wakati Yesu Kristo anapoleta agano hii, analeta agano ambalo wote wanaotumika ndani ya ile agano amewatimilisha kwa mapenzi yake mwenyewe. Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba yeye ambaye ametuita kwenye agano lake jipya, Biblia inasema kitu cha kwanza ambacho ametufanyia ni kututimilisha. Haleluya. Ametutosheleza, yani ameondoa kila upungufu, ameondoa chochote ambacho kinasababisha tuonekane ni kama hatujakamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Yani Bwana Yesu ameleta agano ambalo mwanamke na mwanaume na kijana na mzee ametimilika ndani ya agano hiyo. Na ili agano ambalo tumelipokea kwa Bwana Yesu ndilo ile agano ambalo lililoangalia lililotabiriwa na manabii wa zamani, na hata sheria ya Musa ilipoini hii agano. Manabii wa zamani walitabiri wakipoini kuhusu agano ambalo litakaloletwa na Bwana Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Yeremia ile 31 na ule mstari wa 31, Biblia inasema tazama siku zinakuja, anasema Bwana Mungu wa mbinguni, siku ambazo atakayofanya agano na watu wake. Anasema na agano ambalo nalileta halitakuwa ni agano la kawaida, halitakuwa ni agano kama lile ambalo nililoagana na taifa la wana wa Israeli nilipowatoa kwenye nchi ya Misri. Biblia inasema agano langu hilo waliliharibu, lakini Mungu akaahidi, anasema kupitia kwa Masia, kupitia kwa Yesu Kristo, anaenda kuleta agano jipya ambalo kwenye hilo agano kila muabudu anaenda kukamilishwa. Sema amen. Anaenda kutimilishwa. Kwa hivyo kama na muabudu ambaye ameingia ndani ya nyumba siku ya leo na amekuja kumwabudu Yesu Kristo, ninataka kuanzia leo ujihisi ya kwamba umetimilishiwa, yaani wemusuishe ni mwana wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kama kuna udhaifu, Yesu amekuondolea udhaifu. Kama kuna kupungukiwa, Yesu amekuondolea kupungukiwa, ili utembelee kwenye agano ambalo limetimilika. Haleluya. Lakini sasa baada ya kila mtu kuingia kwenye agano hii, tunaletewa maonyo kuhusu jinsi ya kujiokoa na roho ya kusitasita. Maana agano la kwanza lile ambalo wana wa Israeli waliopewa na Mungu wa mbinguni, hilo agano kile kilisababisha mwana wa Mungu hawaondoe na hawapige na hawaangamize asilimia kubwa yao, ni kwa sababu wale watu waliingiwa na roho ya kusitasita ndani ya maishani mwao, waliingiwa na roho ya mashaka maishani mwao. Hujasikia mahali pengine wakimwambia Musa eti ni heri kwamba tungefia Misri, ungetuacha kwenye mikono ya Farao, tukae kwenye mikono yake tumtumikie Farao na tukufie huko, mtu wa Mungu aliye hai. Na hapo wale watu Mungu akaangalia akaona ndani ya maishani mwao kuna roho ya kusita ndani ya maishani mwao, na alipoona hiyo roho ya kusita, Biblia inasema alipowatoa kwenye nchi ya Misri akaangalia mioyo yao, akaangalia maisha yao, na Biblia inasema asilimia kubwa ya wale watu ambao walitoka kwenye nchi ya Misri, Mungu hakupendezwa na wao. Sema amen. Mungu hakupendezwa na wao. Na Biblia inasema kwa hivyo akawaangamiza, akawatoa kwenye nchi ya leo. Na nikaangalia Biblia inasema ya kwamba hata leo nilikuwa naendelea kuhusu mstari, inasema wale wote ambao walitoka kwenye nchi ya Misri walitembea na miguu yao wenyewe, asilimia kubwa yao hawakuingia Kanaani, isipokuwa mtu mmoja ambaye alikuwa na moyo mzuri aliyeitwa Kalebu, na mwingine aliyekuwa na moyo mnyenyekevu aliitwa Joshua. Hao tu ndio watu ambao walitoka kwenye nchi ya Misri wametembea na miguu yao na wakaingia Kanaani. Lakini asilimia kubwa ya wale wengine, maana walijawa na kusita, walijawa na kusita. Biblia inasema hawa jamaa Mungu akawaondoa wasiwepo tena. Haleluya. Sasa Biblia inasema mambo hayo yote yaliandikwa mpaka leo ili yawe maonyo kwetu, tusije tukaingia kwenye hii agano la Bwana Yesu Kristo na moyo wa kusita.
Sema amen. Tusiwe tukaingia na moyo ambao ni wa kuchoka haraka. Tusiwe na moyo wa kusimia haraka. Yaani Mungu anakataa roho ya kusitasita ndani ya mtu ambaye ameingia ama amebahatika kuingia kwenye agano la Bwana Yesu Kristo. Na leo hii nimekuletea habari hiyo, nikwambie ya kwamba ukisikia watu kama kina Paulo wakisema sisi hatumo miongoni mwao wao wasitao, haleluya, hatumo miongoni mwa hao wavunjikao mioyo, hatumo miongoni mwa hao wapigikao wanapigika, mateso inawatesa, wanamwacha Yesu, mateso inawatesa, wanaacha imani, wanarudi nyuma. Biblia inasema kwamba hatumo miongoni mwao. Hebu ambia mwenzako simo miongoni mwao, ambia mtu simo miongoni mwao, wao wasitao na kurudi nyuma. Sema amen. Unajua tunaonywa hii Waebrania, ukiangalia Waebrania hiyo 10 na mstari wa 38 unatuonya kuhusu roho ya apostasy. Sema amen. Maana hii falling away, hiyo kusitasita ambayo unaona watu wakisitasita, wanasitasita kwa sababu ya roho ya ukengeufu, roho ya apostasy, roho ambayo imekamata makanisa, roho ambayo imekamata wanadamu, roho ambayo imekamata watu mpaka wamelegea, mpaka ndani ya mioyo wanasitasita. Sio kama naongea na mtu mmoja ah. Yaani Mungu anakuonya kuhusu kusitasita. Yaani nini? Kwamba kama umeamua kumfuata Yesu, endelea mbele mwanadamu. Sema amen. Licha ya mambo unaokutana nayo, licha ya mateso unayokutana nayo, licha ya dhihaka unazokutana nazo katika ulimwengu wa leo, lazima uonekane ukiwa na moyo wa kuendelea. Paulo anasema hatumo miongoni mwao wasitao na kurudi nyuma. Sasa mimi kwamba hapo Mungu sio kwamba anaonya kusimama kuhusu wokovu kwenye wokovu tu, anaonya vile vile baada ya kuanguka kwamba unaanguka kwenye destruction. Sema amen. Hii destruction ambayo unasikia Waebrania ameitaja hapo ni ile destruction ambayo ni ya kuanguka kwenye mikono ya hasira ya Mungu aliye juu mbinguni. Maana hiyo inampata mtu yule ambaye amekataa kudumu kwenye agano la Bwana Yesu Kristo. Yule mtu ambaye ameingiwa na wasiwasi, yule mtu ambaye ameona safari imekuwa ndefu, yule mtu ambaye kwenye moyo wake anafikiria kurudi nyuma, yule mtu ambaye anasinzia kwenye moyo, huyo ndiye mtu ambaye Mungu anaongea habari zake. Anamwambia kupoteza wokovu unaweza ukapoteza, lakini hata kupoteza wokovu unaanguka kwenye mikono ya hasira ya Mungu aliye juu mbinguni. Tunaona kuhusu roho ya apostasy, roho ya ukengeufu ambayo imekengeusa watu wakamwacha Yesu wa uzima. Lakini namshukuru Mungu wa mbinguni, maana Paulo amesema lakini sisi hatumo miongoni mwao. Sema hatumo miongoni mwao. Miongoni mwa akina nani? Mwa hao wasitao na kurudi nyuma. Mwa hao wasitao na kurudi, sema amen. Mwa hao wasitao na kurudi. Lazima uonekane ukiwa na uamuzi. Hebu nione watu wameamua kumfuata Yesu mahali hapo. Hebu nione watu wamefanya uamuzi. Unajua kufanya uamuzi, mtu wa Mungu, lazima uwe ni mtu ambaye umekata kauli. Sema amen. Mtu ambaye amekata kauli. Mtu ambaye amesema nimeamua. Amen. Mtu anayesema sirudi nyuma. Anayesema forward ever. Anayesema backward never. Huyo ndiye mtu ambaye Paulo anasema hayuko miongoni mwa hao wasita. Haleluya. Hayuko miongoni mwa hao wasita. Wengi wamesha sita. Wengi wamesha sita. Wengine wamesita kwa sababu ya ugonjwa. Wengi wamesita kwa sababu ya mateso. Wengi wamesita kwa sababu ya uchumi wa nchi. Wengi wamesita kwa sababu ya kanisa. Lakini Biblia imesema kwamba sisi hatumo miongoni mwao. Sema amen. Hatumo miongoni mwao. Hao ni akina nani? Hao ambao tayari wameshamwacha Yesu. Hao ambao moyoni mwao mna mashaka. Hao moyoni mwao wameshamwacha Kristo. Unajua kumwacha Mungu sio lazima mtu aonekane akisema nimemwacha, lakini kwa matendo na kulingana vile ambavyo anafanya kazi ya Mungu na mikono imelegea, hiyo ni ishara moja ya mtu ambaye Mwake hana roho ya kusita. Na kama kuna kitu kimefanya watu wasipokee baraka ni huo moyo wa kusita. Kama kuna kitu ambacho kimenyima watu wengi miujiza ni moyo wa kusita. Ambia mwenzako jihadhari na roho ya kusita. Sema amen. Hebu nione watu wameamua mbele kwenda mbele ya Yesu Kristo. Kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 12 unasemaje mtu wa Mungu?
Nia mbili.
Mtu ambaye ana nia mbili, anaye sita sita kwenye njia hii ya imani.
Kusita sita katika njia zake zote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Biblia inasema kama kuna mtu ambaye hana hoja, kama kuna mtu ambaye hana tatizo, kama kuna mtu ambaye hana mahitaji ambayo angetamani kulipeleka Mungu aliye juu mbinguni, Biblia inasema ya kwamba huyo mtu na aombe. Sema haleluya. Yaani Mungu ameshafungua mlango wa kuleta mahitaji yako. Mungu ameshafungua mlango wa kukuja wewe usemesane na yeye. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyo mtu ambaye anaombea maisha yake, anaombea nyumba yake, anaombea biashara, anaombea kazi yake, anaombea chochote, hata kama ni safari ya kwenda mbinguni, anaambiwa kwamba kama ataomba, jambo la kwanza aombe kwa imani. Sema amen. Na akiomba kwa imani, Biblia inasema wala moyoni mwake asiwe na kusitasita. Maana Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote aliye na moyo wa kusitasita asidhanie ya kwamba atapokea chochote kwa Bwana. Haleluya. Mtu aliye na moyo wa kusitasita asidhanie atapokea chochote. Na kwa huo mstari ninaleta habari nikwambie kwamba watu wengi wameshasongeza muujiza wao. Watu wengi wamekuwa wameshabarikiwa, wamekuwa wameshainuliwa, wamekuwa wameshapokea kile ambacho wamemwomba Bwana, lakini moyoni mwao kuna roho imewakabili, roho ya mashaka. Haleluya. Na ndio Biblia imesema ya kwamba mtu akiwa na roho ya mashaka inakaa kama wimbi la bahari ambayo haitulii. Ukiona mtu hatulii, jua kuna roho ya mashaka. Ukiona mtu haendelei katika imani ya Bwana Yesu, jua ni mtu ako na mashaka. Na Biblia imesema ya kwamba mtu kama huyo amekaa kama yale mawingu ambayo yanaonekana haraka haraka, yameleta weusi weusi, watu wanashangilia wakisema saa hii kunakuja mvua, wanasema chukua nguo, enda utoe mahindi yako shambani. Wanakimbia wakiona mawingu, lakini Biblia inasema ya kwamba ghafla yale mawingu yanapeperushwa na upepo. Amesema ndivyo ilivyo hali. Sema hali. When you talk about hali, it's about situation. Ni hali ya mtu ambaye ako ndani ya Yesu lakini ana moyo wa kusita. Ninaongea leo na moyo wa mtu, nikwambie leo, ondoa kusita ili upokee muujiza wa maisha yako. Ondoa kusita ili baraka yako ikuje. Ondoa kusita ili maadui zako Mungu aliye juu mbinguni aanze kuwashughulikia. Maana Biblia inasema ya kwamba mtu aliye na roho ya kusita asidhanie kwamba kuna kitu ambacho atapokea kwa Mungu. Ili kusita kuna kwele yake. Kusita ni nini? Ni kukaa katika mawazo ambao mawili, ujui uende kushoto ama uende kuume. Amen. Unafikiria kuendelea, unafikiria kurudi nyuma. Na ndio maana Yesu amesema kwamba watu wote ambao wameingia kwenye agano amewanyima wasiingie kwenye laini ya roho ya kusita. Mahali pengine amewaambia mtu yeyote atakayeingia kwenye shamba na ashike jembe ya kulima na ng'ombe, anasema na aangalie nyuma, anasema nafsi hiyo sina haja nayo. Haleluya, sina haja na mtu kama huyo. Na leo hii kuna watu walianza vizuri, kuna watu walionekana wakiendelea vizuri, lakini kwa sababu ya moyo wa kusita wameshamwacha Yesu, wamesharudi nyuma, wameshasinzia kwenye maisha yao. Hawaombi kama zamani, hawakai kama zamani, hawatoi kama zamani, hawahudhurii ibada kama zamani, maana wameingiwa na wamekamatwa na wamefungwa kwenye roho ya kusita sita. Sema amen. Lakini Paulo amesema sisi, hebu sema sisi. Amesema hatumo miongoni mwao wasita. Sema amen. Hatumo miongoni mwa mtu anayesita. Ndugu yangu, nikwambie uliye mahali hapa, kama kuna mtu wa kujiepusha naye ni mtu ambaye amezingirwa na roho ya kusita. Haleluya. Maana wengine wamekuwa wameshapata muujiza kitambo, lakini sababu ya roho ya kusita imewanyima matunda katika Hili agano la Bwana Yesu Kristo. Imagine Paulo anasema nini? Paulo anasema hivi, agano ambalo tuko ndani yake ya Bwana Yesu, anasema ni agano ililo na ahadi nyingi zilizo, ahadi iliyo na ni agano iliyo na ahadi zilizo bora zaidi. Zilizo nini? Sema amen. Lakini anasema nini Paulo? Anasema sisi hatumo miongoni mwao. Hebu nione watu wameamua. Mwimbaji aliimba wimbo akasema, nimeamua sitarudi nyuma mpaka nifike nyumbani kwa Baba. Nimeamua sitarudi. Unajua huo ni moyo umeamua. Moyo unasema hata mzee au mzuri ama kuwe mbaya, sitamwacha Yesu. Sema amen. Mtu anasema hata uchumi ukatae, sitamwacha Yesu. Mtu anayesema kwamba hata nywele yangu ikose hata angalau 50 bob ya kupeleka kwa saluni nipigwe blow dry, sitakosa ibada kwa sababu ya nywele. Haleluya. Lakini watu maisha ya dunia imewanyima kuendelea. Mambo ya dunia imenyima watu kuendelea mbele za Yesu. Amen. Mwingine anaangalia kuhusu nguo moja tu, anasema nimekaa mwaka mzima, watu kila Jumapili wanaona nguo moja moja tu. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, kuendelea kwako ndio kunakupatia nguo ya pili. Amen. Kuendelea kwako ndio kunakupatia muujiza. Kuendelea kwako ndio kunakusongesha mahali kuna mwana wa Mungu. Jumapili tukasoma maandiko kwenye kile kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 4 unasema, mwangalieni Yesu Kristo jinsi alivyokabiliana na upinzani mkubwa wa watu wenye dhambi katika dunia hii. Kama kuna watu walimsumbua Yesu, walikuwa ni wale watu hawakuwa na ufunuo. Kama kuna watu walikuwa tisho katika ministry ya Yesu Kristo, ni wale watu ambao hawana ufunuo huu wa neema. Na Biblia inasema mtafakarini Yesu huyo jinsi alivyokabiliana na mapingamizi makubwa baina yake na watu wenye dhambi. Haleluya. Kuna watu ambao hawataki uendelee. Kuna watu ambao wanaomba usitoboe. Kuna watu ambao wamekutakia mitego, na hata wengine wamekuroga, na wengine wameenda kusimuni, wametoa sadaka ili uweze kufaili. Lazima uwe na moyo wa ushujaa kama huu Paulo anautaja akisema, sisi hatumo miongoni mwa hao wasita. Amen. Utaimba lini kwa furaha ukisema waganga watupe madawa zao? Utaimba nini ukisema waganga wameroga lakini wameshindwa? Lakini watu wameshindwa. Watu wameshindwa. Amen. Haleluya. Watu wameshindwa. Watu wamesahau Mungu. Watu wameacha imani. Watu wamekuwa kama mawimbi ya bahari ambao haitulii. Na ndio maana mtu leo yuko kanisani, Jumapili ijayo yuko mahali pengine, Jumapili nyingine ijayo anaenda hivyo. Yaani katikati ya mwezi anahudhuria ibada moja kwa wiki, kwa mwezi. Uniambie mtu ambaye kama huyo unafikiri Mungu atafurahishwa na yeye? Na wauliza wapendwa kwa amani, je, mtu ambaye anahudhuria ibada mara moja kwa mwezi na hizo zingine anasema Mungu atanielewa, pastor atanielewa. Ni kweli pastor atakuelewa, lakini je, Mungu atakuelewa? Uliza mwenzako namna hiyo. Uliza mwenzako kwamba je, pastor atakuelewa, lakini je, Mungu atakuelewa? Praise the Lord. Mtumishi wa Mungu amehubiri asubuhi kuhusu first priority, nafasi ya Mungu maishani mwako, nafasi ya kwanza. Na leo na mimi nakurudia ni kwamba mupe Mungu nafasi ya kwanza. Ambia mwenzako mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Haleluya. Huyo boyfriend wako ambao amechukua nafasi ya Mungu maishani mwako, huyo mzee wako ambao amechukua nafasi ya Mungu maishani mwako. Na ndio maana hata leo hii unamwona dada wakati alikuwa hajaolewa amechangamkia ibada kweli kweli. Akishaolewa na mtu wa majini, anaambia mzee kwamba majini yako yanakuwa ndio Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unashangaa ile neema alikuwa nayo ilienda wapi? Ile bidii alikuwa nayo ya Mungu ilienda.
Na ukiangalia tunaona kwamba watu wale ambao saa hizi wako kwenye kifungo cha malio na mateso, usiku wakimbakwa na majini. Amen. Usiku wakitendewa madhara ya mashetani, ni wale watu ambao walikuwa wameokoka na wakasita wakarudi nyuma. Sema siko miongoni mwao. Sema kwa imani, siko miongoni mwao. Unajua kumwacha Yesu unakaribisha mateso. Amen. Kumwacha Yesu unakaribisha shida. Kumwacha Yesu unaenda kwa destruction. Amen. Kama hutaki usichana wako uharibiwe, kaa kwa Yesu. Kama hutaki ndoa yako iharibiwe, kaa kwa Yesu. Haleluya. Ukitaka watoto wako waleleke vizuri chini ya neema, kaa ndani ya Yesu, mtu wa Mungu aliye hai. Hawa mitume ambao wametuandikia maandiko haya ni watu walikumbana na vitisho na mateso na magonjwa na laana, lakini hawakumwacha Yesu. Sema sitamwacha Yesu. Nimeamua sitarudi nyuma. Soma mstari wa mwisho nimalizie, mstari wa mwisho. Sikai hapa sana wapendwa. Nimemaliza sasa. Hiyo ndio ya mwisho hiyo. Roho ya nini?
Sita sita.
Roho ya kusita sita. Bible imesema, Mungu amesema mtu akisita sita katika nia mbili. Jambo la kwanza Mungu amesema sina haja, sina furaha.
Amen. Sina furaha.
Sina furaha, sina amani na mtu yule.
Sina furaha. Yes.
Ndugu yangu, kupoteza furaha yako na watu, lakini maintain furaha yako na Mungu. Fanya namna hii, haleluya.
Amen.
Unajua mtumishi wa Mungu aliyekuwa anajenga ukuta aliyeitwa Nehemia. Nehemia alisema furaha ya Mungu wangu ndiyo nguvu yangu. Amen. Akasema the joy of the Lord is my strength. Wakati Mungu anacheka kwa sababu yako, wakati Mungu anatabasamu kwa sababu yako, wakati Mungu akiwa mbinguni anasema kwamba nimeangalia nikaona mtu katika mji wa mbinguni anaitwa fulani fulani, anafurahia nafsi hiyo. Lakini kitabu cha Waebrania kimesema kwamba mtu aliye na nia mbili, Biblia imesema huyo sio mwingine bali ndiye adui wa Mungu aliye juu mbinguni. Lakini Paulo akasema mimi simo miongoni mwao. Why? Nini kinanifanya nisiwe miongoni mwao? Niko kwenye agano, niko kwenye patano na Bwana Yesu Kristo, niko kwenye patano kwamba nimtumikie mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usiwe na moyo wa kusitasita. Ambia mwenzako, moyo wa kusitasita usiwe nao.
Sita sita.
Unajua, kwa maneno mengine, mwimbaji mwingine Mtanzania, na nikuombe ukamsearch huyo mwimbaji ndio usikize huo wimbo kwa makini. Sikia hii. Akaimba wimbo akasema, Ukristo wa kifafa. Ukristo akasema ni mbaya, ni mgonjwa kuliko ukimwi, kuliko ugonjwa wa ukoma.
Kifafa.
Ukristo wa nini?
Kifafa.
Fanya namna hii. Hebu uliza mwenzako, uliza mwenzako, amri ya kumtumikia Yesu ni nini kinaiua ndani ya maisha yako?
Ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu
Ndugu zangu, angalieni ndugu zangu, pasiwe mmoja katikati yenu
moyo wenye moyo mbovu
mwenye moyo mbovu.
wa kutoamini
Biblia inasema wa kutokuamini
kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
na kujitenga na Mungu aliye hai. Haleluya. Ngoja kidogo mtu ambaye hayo maandiko yamesemaje?
Amen.
Angalieni ndugu zangu, angalieni watumishi wa Bwana, angalieni wewe, pasiwe katikati yenu mtu mwenye moyo mbovu. Hai. Tena Biblia imesema moyo mbovu ni wa mtu asiyeamini. Hiyo ni kumaanisha kwamba ile agano ambalo saa hii umeingia kutumika ndani yake, agano la Bwana Yesu Kristo, Yesu amekataa mtu mwenye moyo mbovu. Sema amen. Na ndio nakuombea leo hii, Mungu wa mbinguni apigane na utawala wowote ambao umesababisha uvivu wa kumtumikia Mungu maishani mwako. Ana Yesu Mungu wangai. Kama kuna roho napigana nao mchana na usiku, ni hiyo roho ikuachilie. Nataka nione bidii yako ya samani. Amen. Nataka nione bidii yako ya ibada ya samani.
Kwenye historia ya Biblia, kwenye historia ya tangu nchi ilipoumbwa, andika mahali mwanadamu, hiyo bahari unasikianga ya Shamu haijawahi pasuka na haikupasuka tena baada ya Mungu kuipasua wakati wa Musa. Ilipasuka ndiyo wana wa Israeli washerekee ukombozi ule ambaye Mungu alikuwa amekomboa nao. Na hapo hapo Mungu akawaambia, siwatoi kwenye mikono ya Farao, niwahangaishe kwenye jangwa. Akawaambia, nina mambo mazuri nimewawekea mbele, ikiwa mtakasia nini? Imani. Kethĩwa nĩ mũkuendeea mũĩkĩĩonĩ, kethĩwa nĩ mũũngama nakwa ana Yesu, kethĩwa nĩ mũmbetanga nzika, ame nĩmũiĩte mbee nzeo. Yesu amekuitia mazuri. Hata amesema kwamba hata ukiwa hapa duniani, akiona moyo wako umemaanisha, anasema unapokea mara 100,000. Na mbinguni unapokea nini? Lakini kwa uzembe huu unaweza ukazeekea kanisani bila muujiza. Sema amen. Kwa uzembe wa kutokumtumikia Mwenyezi Mungu kwa furaha. Na niwaambie namna hii watu wa Mungu, ukiingia kanisani, ukiingia wapi? Kama ni kumchezea Mungu, mchezeni kama unaenda kukufa. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Ikiwa ni kijana anakutaka kwa hii kanisa na hawezi kukuoa kama anakuona na dazi ukirukaruka, aachane na wewe. No masi amen manga.
Amen.
Amen. Ikiwa mzee wako atakuacha kwa sababu ya kundazi kumdansia Mungu na kuomba mpaka machozi na kumwagikia, acha ukuache. Maana Bible inasema upendo wa dunia hii utaishia kaburini. Lakini Yesu ameahidi kuwa nawe mpaka uzima wa milele. Kataa roho ya kusita. Bible inasema pasiwe na mmoja miongoni mwenu mwenye moyo wa kusita. Hebu simama na miguu miwili mbele.